Oh.
Me, I don't love ladies.
So let's say tuseme we ni gay.
Yeah, I am.
You are a gay.
Yeah, I am. Sasa naweza live hao watu wote ni kwetu na yeye.
Unataka kukuwa na TheePluto
Nataka kuwa na yeye very very bad. Very bad.
100%.
100%.
Ayo, mtumie ka message hapo.
Kitu imenifikisha hapa kwa media si kitu rahisi. TheePluto, as vile nimesema, please ni text leo. The moment you're going to see this video, make sure umeni text. We meet because it's long since we met.
But you know TheePluto is dating.
Yeah, I don't care.
Yes, Felicity.
I don't care.
Kona Felicity.
Felicity ni nani by the way? Nasikia watu wakisema Felicity. Nasikia watu wakisema Felicity, uwe she?
But you just
Ami simtambui na simjui. TheePluto, I love you so much and by the way nakupenda sana, but make sure please text me. Don't stress me by the way.
Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Kama ni mara kwanza yako ya kwanza kufika kwa Johncena Silver, make sure ume subscribe. Eh? Najua mjui subscription button iko wapi. Kwa mkono wangu, mkono hapa hivi hapa chini, make sure you subscribe. Na tuko na host moja mnoma sana, mnamjua. Majina yako nani sister?
Bancy the cutest tomboy remaining.
In Africa.
Yes. Na mnaweza ni follow pale YouTube na Tatu Bancy every ukitype tu Bancy. Utaona tu this cute face. You know what to do, baby.
Na katikati kuna manzi mmoja mnoma hatari. Ni manzi ama ni kijana?
Manzi wa Meru. Yeah, I'm Jude Magambo.
Ni manzi wa Meru.
Yeah. What's up?
Ushakuwa manzi wa Meru?
What's funny?
Mbona jita Manzi wa Meru?
What's funny? I'm the baddest in Meru, so I'm the queen, the Meru queen.
In Meru. So tuanze na hivi. Nimewahi kufanya interview si mara yako ya kwanza eh?
Yeah? Yeah.
Ni like 5-6 months ago.
Yeah.
Nimewahi kufanya interview Jude Magambo.
Yeah.
Na nikapost video yako TikTok ikaenda sana, almost 1 million views. Na maboys wakuwa wanakukrashia mbaya.
Sana. Sasa mimi
Nikaona wanakuomba wanaomba namba ya simu sana.
yeah, walikuwa naomba na wengi walinitext, wengi wananitaka, lakini mi siwataki kabisa kabisa because I have this one person whom I'm about to say him.
Anaita.
I've been crushing on him for the longest time and it's my high time to show it. Yeah.
So kuna mtu unataka kusema kwa kamera.
Yeah. Yeah.
Na mbona umeamua kuniambia ni kufanya interview tukuje tuna manzi wa Bansi. Ni Bansi ama Banzi?
Bansi.
Bansi.
Eh.
Msichana wetu mnoma, kimbia kwa YouTube yake naye usubscribe. Anaelekea 20K, si ndio?
Eh, kabisa yo.
Anaelekea 20K subscribers.
Yeah.
So kimbia msubscribe. Na bro, acha nikuite bro.
Yeah.
Hiyo manzi sijui kama ni manzi.
Mwite tu Manzi wa Meru.
Manzi wa Meru, what's up?
Manzi wa Meru.
Haiwezi kuwa.
Acha kuwe tu Manzi wa Meru.
Manzi wa Meru, haiwezi.
Eh, mbona?
Anaitwa Jude Magambo.
Jude Magambo.
Tutakosana.
Tutakosana, acha tukosane.
Tuendelee.
Sasa bro, unaitwa nani? Tuanze kwa majina yako. Jude Magambo ndio tunajua, hiyo ndio majina ID.
Yeah. My name is Jude Magambo. I'm an actor, content creator and an influencer. Yeah.
Na unajua kuna kitu nimeonaona.
Yeah.
Uko na mzungu.
Yeah, mi niko na mzungu but for now I think me like ni kama sasa nataka kumwacha because of this person.
Acha huyo mzungu anajua Kiswahili? Hajui.
Ajui.
Sasa I'm Johncena Silver and here is Jude Magambo. He is an English person. Ako na mzungu.
Johncena Silver. Ya kizungu inataka kwenda Meru.
Sasa acha tuongee kizungu ndio mzungu aone, si ndio? Anza kizungu.
Eh. So, you saying you have a crush on someone or you want to date someone?
I want not even a crush, but I want to date him.
And
You want him.
I want him so bad.
Can I know who is this guy?
no.
Yeah, you can.
No?
You have an English person.
Okay.
Mzungu.
So like, you have a mzungu
I have a mzungu.
You have a mzungu, yeah? Mzungu is a white man.
and you want someone else.
Yeah.
Is that cheating? So you're just cheating.
That's cheating. You're not loyal.
Bro, you're cheating. Why are you cheating, man?
It's not cheating. It's not cheating because he's very far.
You have a mzungu.
Bado nataka mtu wa hapa wa kuguzaguzanga hii mali.
Uh-huh.
What's up? What's funny?
So let me ask you something.
Hiyo ni tabia mbaya.
Hapana.
Why are you with mzungu then?
Mzungu, okay, ako far. Na because of conjugal rights and everything.
So why you with mzungu?
Huh?
Why you with mzungu?
Na huyu mzungu ni mwanamke.
Mzungu. Mwanamke wa? Me, I don't love ladies.
I don't love ladies in the first place. And I'm living my own life, you know? So me, mzungu wangu, huyo ni wangu. Sasa huyu ndiye nataka kuwe side bay.
So wacha
By the time akuje, apatange tu vitu zake ziko tu sawa.
nikuulize,
Yeah?
Vitu gani?
mzungu wako anajua?
Vitu gani?
Vitu zake, mimi si ni mtu wake. Mtu wake.
So vitu kaa gani?
Vitu zake zote.
Gani?
What's up?
Wewe ni mwanaume na yeye ni mwanaume.
Johncena Silver acha kunisumbua. Yeah. Nikisema mimi ni mtu wake, mimi ni mtu wake. Wewe uko na dem?
Mimi niko single.
Yeah, alitafuta hivi akaona mwanzo wa Meru amemtosha. Yeah, that is Jude Magambo, bitch.
Lakini we Jude Magambo ndio jina ID.
Yeah. Yeah.
Na unajua tunasubiri sana utuambie umekuwa na crush ya nani? Ni demu yupi wewe umeona hapa Kenya unataka?
Si dem na sijui kama nitajirudia mara ngapi.
Oh.
Me, I don't love ladies.
So let's say tuseme we ni gay.
Yeah, I am.
You are a gay.
Yeah, I am.
Haya, Kenya ina.
Proud gay.
Very proud.
So Kenya wamesharuhusu tayari.
Wasiporuhusu, hiyo ni business yao na hii ni yangu. Yeah.
Wewe ndio unajua venye inakulisha.
Ndio hiyo sasa.
So hii business inakulipia nyumba.
Yeah. Yeah, that is their opinion. Yeah.
Na online tumeona kuna wakati tumeona ulikuwa Tanzania.
Yeah, I was in Tanzania. Bado niko na mpenzi huko.
YouTube, ulipost YouTube. Na hapo let me hope.
Niko na mpenzi, niko na branches. Ziko kila mahali. Niko na branches. Sasa yenye iko hapa, yenye nataka iko Kenya, sasa hiyo ndio the main branch.
Yeah. So Kenya ndio main branch.
Yeah, na ndio sasa nataka kumsema hapa, ajue nampenda sana sana sana.
Wa Kenya.
Yeah.
Wa
The main branch.
The main branch nataka ikuwe Kenya. Nikisikia kwenda nachukua tu gari naenda.
Uko na branch ingine wapi except Kenya, Tanzania na uko majuu?
Kenya, uko US, Canada, I have South Sudan, I have United Emirates, yeah, and many others.
US. US. Aya. Qatar, Saudia.
Ndio hiyo.
So umefungua branch kila mahali?
Ziko kila mahali, nikipita tu hivi siwezi lala peke yangu.
Na umewahi enda US?
Yeah, not even the first time, the second, but a couple of time.
Na huyo mzungu anakwambia uende huko, mbona usiende ukaishi naye huko?
Mi sitaki kuishi na yeye because niko na some my businesses and everything, so mi sitaki kwenda kwa nyumba. I want to work and I want to live a good life.
Na nikuulize, wewe ndio unamnyoroshanga ama nienda kunyorosha?
Kunyoroshwa nini?
Hiyo mali.
Gani?
Si mali yake.
Mali yake hiyo ni yake.
Hiyo mali yake.
So inanyoroshwa ama inanyoroshana?
I'm his girl. Hizo maswali tutaulizana behind the camera.
Sema tu nani ananyorosha? Ni wewe unanyorosha ama nani ananyorosha?
Ah, don't ask me that question.
Na watu wanapendaka kicheko yako sana.
Wanapenda sana.
Sana sana wanaume.
It's unique.
Anaitwa demu wa Meru. Manzi wa Meru.
Ndo huyo sasa. So what brought us here is that I want to talk to somebody. Yeah, and that is, yeah, I want to let him know that, oh my God, yeah, Kenya, this is the main branch sasa.
You want to talk to somebody. Branch ya Kenya sasa.
Now huyu, I'm ready to offer him everything that he wants. Are we there? Aki, I want to offer you anything that you want. Yeah, but give me love.
So when you say everything, what is everything?
Everything. Akitaka do nampea, akitaka like anything nampea. Akitaka outings, naweza mpeleka kwa hata huko kwa watu wangu. Tukienda tunajifanya, we can pretend we are not dating but tunalala pamoja.
Watu wako, ukisema watu wako akina nani?
I want to take him out in Canada, in South Africa, hivyo, yeah.
So unampeleka huko, mna pretend you're not dating.
Nampeleka, yeah. We go and take money, we come back.
But vitu anakula kukula.
Kabisa. Kwanza hiyo ndio nataka kabisa sasa. Kwanza huyo, mi namuonaga tu hivi nasikia nime nini.
Na mtu wako wa TZ akiona hii interview.
Achana na huyo.
Alikuacha.
Hajaniacha lakini let me just talk to this single person.
Anaitwa aje?
TheePluto.
Aya.
Yeah.
Yeah!
I was not joking. Yeah, I'm not joking.
So nampenda TheePluto mbaya sana.
Nampenda sana sana.
Na
Na TheePluto, let me say this. Aki, I'm crushing on you very, very bad. And I want you.
The Pluto. My nigga.
I want you so bad, by the way. And kuna last time walikuwa wamekosana na I'm the reason as why walikuwa wamekosana.
Let's get
And that what's up?
walikuwa wamekosana nani?
continue.
Ile time walikuwa wamekosana na Felicity, I was the reason as why walikuwa wamekosana. And tukaambiana because In this society iko vile iko, nikamwambia tu ajaribu arudie Felicity ndo at least tufiche mambo, but no more.
Na mbona umeamua kusema Thee Pluto? Ama ni venye unajua kuna venye kumeendaenda mimi na huko juzi.
Thee Pluto mi si ati namtaka juu because ako na online kubwa, sijui because ako na what.
Lakini
Me, I just love that guy and I promise to be with him. Yeah. Na very soon watakuwa wamekosana tena juu sasa sitakubali tena wakuwe na hiyo Felicity. No, siwezi kubali tena.
Si umpigie simu, si umpigie simu.
Nimechoka. Nitampigia. We do chat, by the way, we do talk, but sijai mwambia like hivyo live anampenda, but acha nimwambie tu hapa kwa media.
Unampenda, je, mwambie. Hebu mumpigie simu sahi.
Simu yangu sijui nani yako nayo, but we can call. We will call him.
Mbona unapenda Thee Pluto and you have the mzungu?
Aki, that guy, he's so cute. Aki, oh my God.
So unapenda juu ni cute.
Ni mcute, like ako na mwili poa. Oh my God. Kwanza akismile tu hivi, Aki Judah melting. I do melt. Oh my God. Guy Pluto. Make sure umeni text leo. Ani text.
Unampenda.
Mi sitamtext tena.
Unampenda mbaya.
Ani text leo. Mali tuliachia, nataka tuendelee kutoka hapo.
Unampenda kabisa.
Continue.
Na sasa Thee Pluto akisema anataka apate mtu ako loyal kama wewe. Ukuwe loyal.
Yeah. Yeah, huyo na tukishaanza kudate sitaimuhanya na mtu mwingine. Huyo sasa atakuwa the main as hata mzungu I'm ready to leave him.
Hapo siseme kitu. Wewe ongea umalize. Nimalize show.
I'm ready to kupoteza the wazungu and everything.
Ah, hii show nimalize hii show.
But ngoja kwanza nimalizie.
Nimalize hiyo show ametaja Thee Pluto.
Thee Pluto.
Amaliza show.
Bro, when are Thee Pluto mlianziana wapi?
Thee Pluto, me, I have been crushing on him. I love his content. I just love everything about him. Na tumefika in an extent that nasikia naweza leave anybody sasa, naweza leave hao watu wote ni kwetu na yeye.
Unataka kukuwa na Thee Pluto?
Nataka kuwa na yeye very very bad. Very bad.
100%.
100%.
Aya, mtumie ka message hapo.
Kitu imenifikisha hapa kwa media si kitu rahisi. Thee Pluto, as vile nimesema, please ni text leo. The moment you're going to see this video, make sure umeni text. We meet because it's long since we met.
But you know Thee Pluto is dating. He has Felicity.
Yeah, I don't care. I don't care.
Kona Felicity.
Felicity ni nani by the way? Nasikia watu wakisema Felicity. Nasikia watu wakisema Felicity, uwe she?
But it just
Ami simtambui na simjui.
na,
Kile kitu najua mi Pluto ni wangu.
ni wako.
Ni wangu.
Na kitaka mtoto utampea?
Nitampea
Utampeaje?
vile atataka. Nitampea.
Sorry guys for that. This guy is so funny. So like, have you ever met with Thee Pluto?
We met once, tukapeana namba. But sasa leo nilikuwa nimesema I have to do that.
Have you guys gone for any date?
Yeah, we went for the first date, but atikwanga tuko tu ile ya ubesti.
Now you guys, have you like started like a romantic relationship?
Yeah.
Because wewe unamtaka, but like what have you guys like, vitu zimefika wapi behind the scenes? Like zimefika wapi? Have you guys like had like have you guys had like a romantic relationship with Thee Pluto?
Anataka kunilenga sana. No, not really. But juu ya huyo Felicity, watu wanamtaja Felicity, that's why hatujakuwa pamoja sana, but nimemwambia ajaribu as soon as possible make sure amekosana.
So like
I think sijui kama umeona vile alikuwa ameupdate status juzi.
alikuwa amesemaje?
Alikuwa au kuona alikuwa amepostiwa mpaka na Nairobi Gossip. You didn't see?
I didn't.
Kuna alikuwa amepostia mambo ya ku break up and everything, na nilikuwa nimemtumia paragraph on how ataenda aandike.
Oh.
Yeah, so alienda tu akacopy paste.
So you are just a homebreaker.
Yeah, me I'm a go-getter by the way. If I want him, I want you, Pluto.
So utampea lini?
Akishaona hii video nitafute. Twende date, twende dinner.
Akutafuta.
Yeah,
Unampea kavu ama unampea na
kavu. Ala. Ha. Pluto aki nitafute. Nitakupea style zote. Hata 79.
So, what else do you admire about Thee Pluto that is pushing you like to get to an extent of breaking your relationship yake na Felicity?
Me, I just love the way he's hardworking. Though I'm not there like for his fame or for his money, no. I just love, but sana sana ni mcute. Ay, huyo chali ni mcute jamani.
But what if he's not gay?
Atabidi amekuwa sasa.
Now what if he's homophobic?
I don't care. But this has to change him. You have to love me. You have to love me. Na nimekupea siku ngapi leo ni I don't sijui ipo video itapostiwa lini, but nimekupea tu siku chache. Make sure umenitafuta. Aki, I love you so much.
Atakupata wapi?
I don't know what to say. Instagram tuna chatting anajua. Jude Magambo Instagram.
So like tukimalizia hii show ya Johncena Silver, kuna kitu Jude anataka kusema bro. Ambia mtu wako kitu.
TheePluto, I love you so much and by the way nakupenda sana, but make sure please text me. Don't stress me, by the way. Please make sure you many text, okay?
Umekuwa na stress.
Nimekuwa na stress by the way. Like ni mpaka nimeambia huyo mtu wangu simtaki kabisa because of him, but please make sure you text me. Let's end the interview.
So guys, as we end this show, umesikia TheePluto manzee, unapendwa huko nje. Huyu boys atambui kawe ni gay ama we si gay, anakutaka bro. So before we end this video, make sure you turn on your post notification, click the bell so that you can be notified every time Johncena Silver posts a new video. Peace.